J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Safi, vipi?
Shwari kabisa.
Tupo tunasherehekea ushindi hapa.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Rigobert Msofe, jina la michezo naitwa Sembuli.
Sembuli.
Ndio.
Misimu miwili bwana, hatimaye leo umeweza kumpiga Young Africans kwa mikwaju ya penalty. Ngao ya jamii tayari umeshaanza msimu huu ya kwako.
Ndio, Simba imecheza kikubwa, ingawa Yanga imeshambulia, lakini Simba imeonyesha ni timu ambayo inaweza ikavumilia mpaka mwisho na mwisho ikapata matokeo. Unakumbuka hata mechi ya Singida juzi, walisema Singida amecheza amecheza, lakini matokeo ya mwisho yanabaki na timu kubwa. Leo hivi hivi Yanga wamecheza wamecheza, lakini matokeo ya mwisho pia yamebaki na timu kubwa. Hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa. Sijali kwamba wamecheza, wamepiga pasi ngapi, wame shot on target, kona nyingi, matokeo ya mwisho sisi tumechukua kombe.
Sasa golikipa Ali Salim mnamuonaje kiwango chake?
Mimi ninaona nyendo za kina Mohamed Mwameja, Juma Kaseja na Aishi Manula, ndio huyu kijana anafuatia sasa. Kila mara watu wanampa nafasi ya pili, ya tatu, lakini yeye anawaonyesha watu kwamba mimi ni zaidi ya hiyo nafasi mnayonipa. Yeye ni nafasi ya kwanza. Yeye ni goalkeeper mtarajiwa kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa tunamuona Aishi Manula kusugua benchi.
Bado Aishi Manula ni ngome isiyopenyeka kirahisi, na kwa sababu wote hapo kwetu, kocha mwenyewe atajua namna atakavyowapanga, lakini mwisho wa siku tunao magolikipa wazuri ambao wanaweza kaitetea kwanza nchi, lakini timu kama timu, ukizingatia mwaka huu tuna mashindano mengi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafika mbali kwa sababu magolikipa wanaonyesha uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hata kama hatujafunga goli lakini wao hawajafungwa.
Kabla ya kupata ushindi unadhani Simba ilizidiwa wapi?
Simba ilizidiwa kwa sababu Yanga wamekuwa timu zaidi, Simba wamekuwa mmoja mmoja. Hivyo wamecheza kama timu. Alafu unajua Yanga wanacheza jihadi, wanajitoa sana katika uchezaji. Na Simba walichokigundua ni kwamba wao watachezewa na wao Simba watacheza kama timu kubwa. Lakini kiukweli walicheza na walipiga pasi nyingi, walifanya shot on target nyingi na off target, wali attempt mara nyingi zaidi, sisi mara chache tulivyopata, lakini hatukuwa na matokeo mazuri sana katika dakika 90. Mwisho tukawaonyesha kwamba mpira ni mpaka kipenga cha mwisho. Katika penalty tumewapa matokeo ambayo ni hata wao wenyewe wanalia, hawaamini kile kilichotokea.
Mashabiki wa Yanga malalamiko yao makubwa yamekuwa kwenye kwa mwamuzi referee baadhi ya maeneo. Wewe unayaona?
Ni kweli refa hakuwa vizuri sana kwa baadhi ya maeneo, sio upande wetu tu bali hata upande wao. Unakumbuka ile faulu ya Kibu Dennis aliyofanyiwa, ili deserve kuwa penalty kiukweli. Lakini pia mchezaji mmoja wa Yanga ni nani, beki huyu alishika mpira kwa mkono, refa hakufanya chochote. Hata sisi kuna wakati nadhani ile offside haikuwa labda sahihi sana, lakini basi tutaangalia baadaye polepole. Ila mwisho wa siku matokeo ya mwisho ndio haya ambayo leo tumeyavuna.
Michuano kwa ujumla umeionaje msimu huu? Zimecheza timu nne tofauti na misimu iliyopita tumeona timu mbili mbili zilikuwa zinacheza.
Alichokibuni Rais Karia na timu yake ni kitu kikubwa sana, na ndio maana leo tunaweza kuona mechi zaidi ya moja. Ukicheza mechi moja ukafungwa au ukashindwa kupata matokeo mazuri, una uwezo wa kujirekebisha katika mechi nyingine. Mimi ni nashauri kitu kimoja, rais huyu wa TFF aendelee kuwa mbunifu na bila shaka atalisogeza soka letu mbali zaidi. Hata mwakani nashauri pia wacheze kwa mtindo huu huu.
Sasa unamwambiaje mtani sasa tayari umeshaanza kuchukua kombe la kwanza ili hapa ngao ya jamii, ngao ya hisani Tanga?
Yeye alisema kwamba anayechukua ngao ya jamii ndiye anayekuwa bingwa. Kwa hiyo aendelee kukamilisha kwamba Simba ndiye bingwa mwaka huu.
Sasa umepeleka msiba sasa pale Young Africans Jangwani.
Msiba umeenda, sasa wataamua wenyewe wanasafirisha au wanazika.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Juma.
Juma nani kwa majina?
Juma Shila.
Bila shaka ni shabiki wa Simba Sports Club.
Of course, of course, of course.
Unajisikiaje leo kumfunga mtani?
Da, I'm so happy, najisikia furaha sana, najisikia furaha sana. Sikutegemea kwa sababu kama ulivyoona game Yanga walikamata kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kimpira kabisa tukiacha unasi Yanga game walikamata. Lakini tumecheza kwa nidhamu, tumewaheshimu, tumezuia vizuri. Tumekuja kupata matokeo kwenye penalti. I'm so happy.
Unamuonaje lakini mtani wako kwa muda mchache amejitengeneza anacheza mpira ule? Unamuonaje hapo mbele?
Kimpira Yanga na timu nzuri kwa kweli. Kuna baadhi ya sajili amezifanya nzuri kama yule Max Nzengeli ni mchezaji mzuri. Wamefanya sajili nzuri. Ndio maana leo wametupush sana, wamecheza sana mpira. Kiukweli game leo wameikamata, wamechukua sana game. Ila nafikiri hawakuwa na nidhamu tu kwenye eneo la mwisho la kushambulia, ndio maana wamekosa kuscore, lakini wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Sisi tumetengeneza nafasi chache pia tumeweza kuzitumia, lakini kingine nafikiri kukosekana kwa Inonga pale nyuma nafikiri imeongeza sana pressure pale nyuma, lakini nashukuru tumepata matokeo safi.
Simba mechi mbili amekuwa akipata matokeo kwa penalti michuano hii yote. Unadhani wapi kuwe kuna marekebisho ili kwenye michuano inayokuja mkafanye vizuri zaidi?
Nafikiri labda of course kwenye striking area, labda kwenye eneo la mwisho, labda sababu kama mechi ya leo kocha akamwanzisha John Bocco, nafikiri sidhani kama ilikuwa ni sahihi sana John Bocco kwa mechi ya leo, mechi kubwa, mechi na pressure na tayari sawa, yule ni legendary mchezaji mkubwa, lakini kwa John Bocco kwa kiwango ambacho yuko nacho sasa hivi sidhani kama ilikuwa sahihi kuanza mechi ya leo. Angeanza Baleke, nafikiri tungeweza kupata kitu kipindi cha kwanza.
Unadhani kocha anaona nini kamwamini John Bocco? Mechi mbili tunaona. Kuna mechi anafanya sabu anamtoa ya dhidi ya Singida Fountain Gate anamtoa Baleke anamuingiza John Bocco. Leo ameanza na John Bocco na amemchezesha muda mrefu kidogo.
Nafikiri labda kwa sababu ya experience na uzoefu kwenye mechi za dabi, hiyo kitu anachobeba uzoefu, na kacheza sana dabi, kafunga pia kwenye dabi sana, kwa labda ni swala la uzoefu. Na pia John Bocco bado ni sema ni sio kama ni mbaya sana, ila ni mzuri bado kwenye mechi za nyumbani, bado ni soka ambaye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo nafikiri labda kwa kocha kuna kitu akiona ndio maana ameanza, lakini kwangu mimi binafsi kuona kama ni sahihi sana. Pia hata kwa Miquissone naye fitness yake nafikiri nilivyomwangalia kwa ile kuanzia mechi ya Simba Day, na sidhani bado simuoni Miquissone yule. Kwa hiyo niliona kabisa leo Kibu itakiwa aanze mechi ya leo. Nafikiri tungepata kitu kuanzia kipindi cha kwanza. Lakini bila shaka game ya leo Yanga wametukamata, nashukuru. Yaani siamini kwanza kama tumechukua ubingwa kwa sababu nilijua hii game tayari tumekufa mapema tu. Umeona, kwa sababu hata ukiangalia attempts zetu golini chache sana kuliko za Yanga. Wamefika sana golini. Lakini bahati mbaya na wenyewe kwenye striking area yao umakini, walikosa umakini, wameshindwa kuscore. Tumekuja tumewazuru kwenye penalty.
Unaweza ukaamini kwamba labda yatoka inaweza ikawa ni pengo la Fiston Kalala Mayele kwa sababu tumeona misimu miwili akiwa yeye ndo anafunga pekee na sasa hivi ameondoka.
Mayele of course leo ngoma Mayele kiukweli ingekuwa balaa sana kwetu. Kimpira ingekuwa balaa sana. Ukijaribu kufikiria ngoma Mayele leo ingekuwa hatari sana. Angetuweka. Kwa jinsi Yanga walivyotukamata leo kuanzia kwenye defensive midfield mpaka mbele, walitushika sana leo kiukweli.
Fabrice Luamba Ngoma anacheza, kiwango chake umekionaje kiujumla?
Ngoma kwa kweli nilielewa kanuni alivyotoka, kwa sababu katika mechi ya leo sidhani kama Mzamiru angeweza kutoka, kwa sababu Mzamiru ni mchezaji ambaye ana mapafu ya mbwa. Anakaba, anaweza kukava kila area, lakini Ngoma sidhani kama angetusaidia sana kwenye ukaba. Labda kocha alifikiria kuja kuongeza utulivu, kwa sababu Ngoma mzuri kwenye passing, composure, utulivu na experience ya kutosha, labda hicho kitu kocha alikia, lakini sio kwamba kwenye kukaba, hapana. Kwa hiyo nafikiri kocha alimuingiza Ngoma kwa sababu ya uzoefu wake na passing skills, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, penetration pass, pass ndefu, pass fupi kwa ukamilifu, complete passes. Kwa hiyo nafikiri
Nyota ya mchezo wewe kwako unampa nani kwa timu zote mbili? Yani mchezo wa leo nani nyota ya mchezo?
yule kitasa wetu yule wa kumuita nani yule Chemalone, jamaa hatari sana, anajua sana mshikaji, top player kabisa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?